Karibu sana mpenzi mtizamaji na mfuatiliaji wa YouTube chaneli yetu, hususan wewe mdau mkubwa kabisa wa michezo. Na leo na habari moja nzuri sana hii kutoka Yanga, ambapo kocha mkuu wa Yanga Luis Eymael amempa masharti winga Mghana huyu Benard Morrison kabla ya kumruhusu kurejea kikosini. Morrison hakusafiri na timu mkoani Shinyanga, na hata Eymael alipomwagiza waungane naye kwenye safari yake akaingia mitini. Eymael amesema amezungumza na Morrison ambapo ametambua makosa yake na kumwomba radhi. Hata hivyo, amemwambia abaki jijini Dar es Salaam asubiri timu itakaporejea na atatakiwa kuwaomba radhi viongozi, wadhamini, wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wengi hawakufurahishwa na tukio la kukosekana kwake kikosini. Nimezungumza na Morrison kwa muda mrefu, ametambua makosa yake na nimemwambia atasubiri tukirudi Dar, atatakiwa kuwaomba radhi wachezaji wenzake, viongozi, wadhamini wetu, benchi la ufundi pamoja na mashabiki wa Yanga. Nimempa masharti, ni lazima aombe radhi au la hatutamjumuisha kwenye timu yetu itakayoanza maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam baada ya kurejea Dar es Salaam. Aliyasema Eymael. Natambua kabisa kwamba Morrison ni mchezaji mzuri, natambua kabisa. Yaani yeye mwenyewe amesema natambua Morrison ni mchezaji mzuri, nyota ndani ya kikosi cha Yanga, lakini ni lazima atambue kung'ara kwake kunachangiwa na usaidizi wa wachezaji wenzake. Hakuna timu ya mchezaji mmoja. Hata leo ukiwachukua kina Messi wawili, Ronaldo wawili, ukawaongezea na Sergio Ramos wawili, peke yao wakicheza na timu ya wachezaji 11, ni lazima watafungwa. Morrison amekubali kuwaomba radhi wanafamilia wa Yanga huku akiwashushia lawama baadhi ya mawakala ambao wameweka tamaa mbele kwa kumpotezea malengo yake. Juzi Morrison alifichua sakata lake na klabu ya Simba ambapo alieleza jinsi wakala aliyetumwa na klabu hiyo anavyomhadaa ili asaini mkataba katika timu hiyo. Jana mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Mhandisi Hersi Said alisema wachezaji wanapaswa kuzingatia nidhamu na hakuna mchezaji mkubwa kuliko Yanga. Wakati Yanga ikiwa Shinyanga, mshambuliaji David Molinga ambaye awali aligomea safari alizuiwa kujumuika na wachezaji wenzake mpaka pale alipowaomba radhi wachezaji wenzake na benchi la ufundi. Unadhani kwamba katika hiki ambacho amekifanya klabu ya Yanga au ambacho amekifanya kocha wa Yanga kinasaidia nini katika kufundisha wachezaji? Lakini kuna watu wengine pia wanauliza yupi mbabaishaji kati ya Yanga, GSM na Benard Morrison? Maswali yanakuwa ni mengi sana. Lakini pia winga huyo Benard Morrison, wao wanamuita BM3, leo amefika makao makuu ya klabu ya Yanga na kufanya mazungumzo na kaimu mkuu mwenyewe Simon Patrick. Nikukaribishe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili haya yote endelee kuwa unayapata hapa hapa.